44(1) ya kanuni ya ununuzi wa umma ya mwaka 2013 inaeleza kwa madhumuni ya kusaidia ukuaji wa makampuni ya ndani na kuwezesha makampuni hayo kutimiza wajibu wao kimkataba, taasisi zinapofanya ununuzi zitahakikisha kuwa malipo yanafanyika kwa wakati kwa wazabuni. Mheshimiwa Spika, hii ni kanuni ya mwaka 2013 ambayo ipo sasa, lakini tunapozungumzia madeni ya wazabuni wanaotoa huduma nchi hii ni crisis, miaka nenda miaka rudi. Kwa nakubaliana na Mheshimiwa Nahodha kwamba tatizo kubwa sio sheria zetu, tatizo kubwa watekelezaji wa sheria waliopewa jukumu la kufanya hizi sheria ziende kwenye utekelezaji ukoje? Taratibu za zabuni, mikataba ikifanyika, kazi zikifanywa, nani anatakiwa idhinishe malipo, malipo yanaidhinishwa kwa wakati. Hili ndio tatizo. Sasa tukisema hapa kwamba eti huu ndio msahafu utaondoa matatizo, wakati tuna mentality ya watumishi wale wale wenye akili zile zile, wasiotaka kubadilika, wasiochukuliwa hatua na mamlaka zinazotakiwa zichukuliwe hatua, tutakuja tena, amesema Mheshimiwa Nahodha, natoa rejea kwa senior, tutakuja miaka 3 ijayo tutasema eti tubadilishe sheria. Kwa we should change, we must change our mentality. Kama tunadhani watu wetu wanahitaji kusaidiwa, wana mapungufu, tuwasaidie, tuwajengee uwezo. Kama tunadhani watu wetu wanafanya hujuma za makusudi kwa serikali na kwa taifa, tuchukue hatua. Kinyume na hapo, Mheshimiwa, we are just wasting muda wa bunge, tutakuja tutabadilisha tena na tunapoteza rasilimali za umma. La pili, ukubwa wa hili eneo kwa bajeti ya nchi, tuchukulia mfano bajeti za miaka miwili, 21 22 katika trilioni 37, 23 zilikuwa ni matumizi ya kawaida. Tunaposema matumizi ya kawaida, maana yake unalipa deni la taifa, unalipa mishahara na zile other charges, haya yale matumizi mengine. Kwenye 21 22 trilioni 14.9 zilienda kwenye maendeleo. 22 23 trilioni 15.06 zilienda kwenye maendeleo. Sasa Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia shughuli za maendeleo, tafsiri yake ni kwamba tunazungumzia miradi mbalimbali ya ujenzi ama miradi mingine yoyote ile inahusu manunuzi. Kwa tunapozungumzia asilimia 36 ya bajeti, ninazungumzia kipengele cha maendeleo. Sasa kama huku kwenye matumizi ya kawaida hii asilimia 60 na ngapi ina manunuzi, hilo ni jambo lingine. Mimi nazungumza specifically fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya maendeleo. Hatuwezi kuchukulia trilioni 15 kimzaha mzaha, na ndio maana Mheshimiwa, nilikuwa nakubaliana kabisa kabisa na muswada kama ulivyoletwa awali. Ulisema taarifa ya mwaka ya tathmini ya utendaji kazi wa ununuzi wa umma na thamani halisi ya fedha, ikisema kwamba taarifa ikishawasilishwa kwa rais italetwa bungeni. Dhumuni la hii ilikuwa ni nini? Kwa sababu PPRA ina majukumu mengi, inafanya chunguzi kubwa, chunguzi za trilioni karibia 16. Mwanasheria mkuu na timu yake kwa busara kubwa ikasema rais akishakabidhiwa ile ripoti tarehe 30 Machi, mchakato tukajadili, tukajua shida ni nini.
Eh? Wewe kata chinji yako.
Nashukuru Mheshimiwa Kimei kafunguka kujua mimi nilikuwa na mnoti. Mheshimiwa Waziri, umeenda kushawishi kamati ya bunge eti ngoma isiletwe kwa sababu iko kwenye sehemu ya taarifa CAG. Wakati tunajua taarifa ya CAG inajumuisha mambo mengi. Kwa hili atalizungumza kwa ufupisho in a summary form, lakini ikileta ile taarifa yote tutajua hizi trilioni karibia 16 ambazo tunapeleka kwenye manunuzi zimeendaje. Mheshimiwa, licha ya kwamba kamati ya bajeti ni kamati yangu imenikuza sana, lakini katika hili nitaomba nilete mabadiliko ili nikubaliane na spirit ya serikali. Serikali imesema inataka kuwa wazi, inataka kuonekana, inataka kujinyumbulisha. Sasa tunataka hii spirit ya serikali isiwe iliingia bahati mbaya kwa mkono huu, walivyoona wakaona vipi Mheshimiwa Mwigulu alitumwa ama alijituma mwenyewe. Sasa ninaamini kwa sababu spirit ilikuwa ni njema na kwa sababu CAG hata ainisha mambo kwa mapana yake, na sheria hii imeipa mamlaka makubwa sana PPRA ili iweze kufanya udadavuzi wa mambo. Mheshimiwa, nitaleta marekebisho kesho ili hichi kipengele kiweze kurudi. Lakini mheshimiwa, naona kengele imelia, nimalizia mambo mawili. Hili la mabehewa, kifungu cha 79(1), ununuzi wa vichwa na mabehewa ya treni ya ndege mitumba. Sawa, inawezekana spiriti ya ununuzi wa vitu vipya tumeiona ina faida na hasara zake, lakini mashaka yangu mheshimiwa, unapozungumzia ndege mtumba, unapozungumzia mabehewa mtumba, tafsiri yake ni kwamba, na hapa bahati mbaya sana tumesema hivi vitu kwa mapana yake vitaelezwa kwenye kanuni ambazo mheshimiwa waziri mwenye dhamana amepewa jukumu la kwenda kuziandaa. Juzi tulikuwa na kamati hapa ya kanuni ya bunge imelalamika kwa namna gani bunge linapokwa mamlaka yake kwenye mambo muhimu. Nilikuwa naangalia gharama sio ya basi ikiwa mpya karibia bilioni 500, karibia bilioni 500 basi mpya. Tufanye mtumba basi kandege kamoja bilioni labda 200 tufanye. Uamuzi mmoja wa namna hii una kishindo kikubwa kuliko maamuzi 1000 ya serikali zetu za mitaa. Kwa mheshimiwa, haiwezekani bunge hili likaruhusu waziri apewe mamlaka makubwa namna hiyo. Tumejenga reli ya SGR kwa mikopo, kwa trillions of money, hapo tunaruhusu mtu aje eti mwenyewe kivyake vyake kwa kanuni zake akatuelekeze namna kununua mitumba. Tukubaliane mitumba itakuwaje humu humu. Hii tukishajua mitumba inakuwaje, tumwambie akatekeleze mitumba yetu, sio tumruhusu yeye akajichimbia kule, ukizingatia taarifa iliyoelezwa. Kwa kumalizia, mheshimiwa, inaenda pamoja na kanuni ya 128 maeneo 28 ya sheria hii muhimu, kifungu cha 128 maeneo 28 amepewa waziri akatunga kanuni. Haiwezekani, haiwezekani. Otherwise tukubaliane kwamba akitunga hizo kanuni zake alete kwenye kamati ya bunge ya budget plus kamati ya bunge ya sheria ndogo, yani kabla hazijafanya chochote. Kama ndo tumeamua kwamba maeneo 28 muhimu ya sheria hii muhimu tumpe mheshimiwa rafiki yangu kaka yangu Mwigulu akatungie kanuni kwa mambo nyeti, sisifanye chochote mpaka ziende kamati ya budget na ziende kamati ya sheria ndogo.
Aya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana. Mheshimiwa Kimei, naona umesimama.
Nataka kumpa taarifa kwamba